Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asanteni sana wanakwaya, kanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake, neema yake ambayo amenimwagia na kunipa kipawa cha uzima siku ya leo. Ninamshukuru kwa wokovu, namshukuru kwa kunihurumia na kunisamehe dhambi zangu. Ni mzima katika Yesu na ninampenda huyu Yesu kwa sababu ya hiyo huruma yake aliyenionyesha. Ninamshukuru Mungu pia kwa neema ya kusimama mbele zenu. Ninamshukuru Baba Provost wa kiongozi wa kanisa hili ambaye pia ni Vicar General wa Uaskofu wa Nairobi kwa kuwa mkarimu na kutupatia ruhusa ya kusimama katika madhabahu haya kuleta neno la Mungu. Ni jambo ambalo twamshukuru Mungu kwa ajili yake. Na tuomba kwamba Mungu ataendelea kumbariki mahali alipo na kubariki huduma yake. Ninawashukuru nyote kwa kuitika mwito wake Bwana wa kuingia nyumbani mwake kumwabudu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako asante kwa kuingia kanisani. Kwa maana kama hamungekuja tungesimama kama vile wakati wa corona tungewahubiria kwenye mtandao, si ni kweli? Lakini Mungu amekupa neema na nguvu na uwezo, umeketi, umeingia, umeketi. Ni kumshukuru Mungu, si jambo la kawaida, ni neema. Ni kweli? Bwana awabariki sana kwa kuja. Mwezi huu wa tano umekuwa mwezi wa baraka sana kwetu, na ni mwezi ambao tumekuwa tukitafakari habari za kumjua Mungu katika utatu wake. Kumjua Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na tulianzishiwa mada hii ama maudhui haya na Provost alipotufundisha Jumapili ya kwanza katika mwezi huu kuhusu kumjua Mungu katika utatu wake. Jumapili iliyopita tukazungumziwa na Mungu kupitia kwa mtumishi wake Reverend Juma akitufundisha habari za kumjua Mungu ambaye ni Baba, kumjua Mungu Baba. Siku ya leo tafakari yetu ni juu ya mada kumjua huyu Mungu ambaye ni Mwana. Bwana asifiwe. Kumjua Mungu Mwana. Na maandiko ambayo tumesomewa katika ibada hii na ibada zingine zilizopita ni maandiko ambayo yanaelezea habari za huyu mwana, Mungu ambaye anakuja kwetu kama mwana. Habari zake zaelezwa kwa kina mno, habari zake zaelezwa kwa uwazi na zinahusiana na jinsia yake, yeye ni nani? Huyu Mungu ambaye ni mwana ni nani? Na Amefanya nini katika uungu wake kwa ajili ya ulimwengu? Na ni kwa nini ni vyema kumjua? Na katika somo tulilosomewa katika Isaya 9, sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, ni somo ambalo tunalisikia sana wakati tunaposherekea Krismasi, lakini ni somo ambalo lina umaana mkuu si wakati tu wa Krismasi, bali katika nyakati zote za safari ya Mkristo. Ni somo ambalo latueleza kumhusu huyu Mungu ambaye alikuja kwetu, akachukua mwili wa mwanadamu, akazaliwa, Mungu ambaye ni mwana. Somo lile la Yohana vile vile lazungumzia, latoa maelezo kuhusu huyu Mungu ambaye alishuka kutoka enzini mwake, akaja ulimwenguni, akazaliwa kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu. Na uungu wake katika hiyo hali yake ya uwanadamu haukuwa umemuondoka. Kwa hivyo alikuwa 100% Mungu na 100% mwanadamu. Hebu niangalilie jirani uone kama ameanza kwenda. Amefunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno tunayozungumzia siku ya leo ni maneno ya msingi, na shetani hatapenda usikie, kwa sababu kumjua Mungu kama mwana, Mungu mwana, kama tutakavyoona, ni kama kupata ufunguo wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu shetani hapendezwi na wana wa Mungu kupokea baraka za Mungu, atakuletea kiusingizi. Kwanza ukisikia kile kizito kabisa, ujue huyo ni shetani. Bwana asifiwe. Ukatae katika jina la Yesu, ili tuweze kumjua huyu Mungu katika jinsia yake ya mwana, kushuka na kuwa mwanadamu na kuishi pamoja nasi, na tuweze kupokea baraka ambazo ametuwekea, na hasa baraka ya uzima wa milele. Kumjua mtu kunachukua mambo kadhaa. Ili uweze kumjua mtu, ni labda uweze kusikia habari za yule mtu, au kando na kusikia habari zake uhusiane na yule mtu. Si ni kweli? Nikisema kwamba namjua mtu fulani, ninamjua kivipi? Labda nimesikia tu kumhusu, na yale mambo ninaweza zungumzia kumhusu ni yale ambayo nimesikia. Lakini kama ninamjua huyu mtu kwa kusikia habari zake na kuhusiana na yeye, nitazungumzia yale nimesikia na yale nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kumjua Mungu ambaye ni mwana, tutaona katika maandiko huyu Mungu mwana si mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kumjua huyu Yesu Kristo, tutatambua kwamba si tu kwa kusikia habari zake, bali kuna umuhimu wa kumjua katika hali ya kuhusiana naye. Ndipo sasa ninaposema ninamjua Yesu, ninamfahamu, ni kwamba nimesikia habari zake na nimekutana na yeye, ninamjua kwa sababu nimehusiana na yeye. Yale mambo ambayo nitazungumzia kumhusu ni yale nimeyaona katika maisha yake, nimeyaona katika uhusiano wetu pamoja naye. Na kwa hivyo Mungu anapotenga mada kama hii ili tuweze kukumbushwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu habari zake katika utatu wake kama Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ana kusudi la maana, ana kusudi la muhimu. Na neno la Mungu kila wakati huwa ni neno laja kwetu kutuletea uzima.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama utasema unamjua mtu fulani, labda umemsikia, usikia habari zake na pia umekutana naye, lakini utapeana ushuhuda wa kweli kama kweli umehusiana na yule mtu. Kama tu umesikia habari zake, kuna mambo utaulizwa ya huyo mtu na hautaweza kusema, si ni kweli? Na miongoni mwetu ama kama Wakristo, mara nyingi tunaenda na ushuhuda ambao tumeusikia kuhusu Yesu. Mara nyingi tunazungumzia habari zile tumesikia kumhusu Yesu, lakini mara nyingi huwa hatuwezi kuzungumza sana kuhusu uhusiano wetu na yeye kwa sababu hatujakutana naye, hatujampa nafasi ya kukaa pamoja nasi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linachukua jukumu lako wewe na langu mimi kibinafsi. Naweza kuhudumu katika nyumba ya wachungaji, lakini kama sijakutana na Yesu kibinafsi, simjui. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unaingia kanisani Jumapili baada ya Jumapili kusikia hizi habari twazitangaza, lakini haujakutana naye, haumjui. Bwana asifiwe. Unaweza kuimba katika kwaya, na tunashukuru Mungu kwa kwaya yetu inatubariki. Unaweza kuimba miaka mingi, lakini huwe haumjui nani? Yesu. Lakini wewe unapoimba, wewe unaposimama kushuhudia, unasema zile habari ambazo umezisikia. Kumjua Mungu na kumjua mwanawe kwa kweli ni kusikia habari zake na kuwa na uhusiano pamoja naye. Bwana apewe sifa. Ndipo uweze kumjua mtu ama ndipo tuweze kumjua huyu Yesu, ni vyema kufahamu yeye ni nani na amefanya nini kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndipo uweze kumjua mtu lazima ujue jina lake, si ni kweli? Anaitwa fulani, yeye ni anatoka katika kaunti fulani, yeye ana familia ama hana familia, mambo kama haya, si ni kweli? Kumjua Yesu ni vyema kumjua yeye ni nani. Ni vyema kutaka kujua yeye ni nani. Na katika maandiko haya tumesomewa, Kiswahili kinampa majina tofauti. Yeye Yesu katika sura ile ya 9 ya Isaia ambayo tumesoma, anatambulika kuwa Mesia ambaye aliahidiwa kuja na kukomboa taifa lile la Israeli na ulimwengu mzima kutokana na nira ambazo walizofungwa nazo na adui zao. Ndio maana Isaya anaandika, anasema aliyekuwa analia hatalia tena, aliyekuwa katika vita na nguo za vita hata kuwa na nguo zilizopakwa damu tena, kwa maana Mwokozi anakuja kwa ajili yetu. Mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Na hapo tunaelezewa majina yake huyu mtoto ambaye anakuja kuleta ukombozi kwa taifa lililoketi na kuishi katika kifungo. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, na yeye ni Baba wa milele. Na uliposikiza neno hilo likisomwa, neno linasema kwamba ufalme wake ni ufalme ambao utadumu milele. Ni ufalme ambao utaendelea katika nyakati zote. Na hapo mwisho msomaji alimaliza na kusema wivu wa Bwana, the zeal of the Lord, yani Mungu atahakikisha mambo haya yaliyoahidiwa na kutabiriwa yamefanya nini? Yamekamilika. Tunazungumzia habari za kumjua Yesu ambaye ni Mungu Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Jirani angali yako macho. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Baba wa milele. Yaani si wakati tu ama katika nyakati fulani, lakini yeye ni Mungu ambaye anaishi bila mwisho. Mungu Mwana. Yeye ni nani? Yohana anapoandika katika tafakari zake kumhusu huyu Yesu, kumbuka Yohana ni mtumishi wake, mtumwa wake ambaye alitembea naye, alimuona, aliishi naye. Kwa hivyo anaposhuhudia, anashuhudia mambo si tu ya kusikia, bali anashuhudia mambo aliyosikia na aliyofanya nini? Aliyoyaona. Maana alihusiana na huyu Yesu. Anasema hapo mwanzo palikuwako neno. Huyu mwana wa Mungu tunayemzungumzia ni neno ambalo ni neno la milele, ni neno la Mungu la milele. He is the eternal word of God. Yeye ndiyo neno la milele. Inakuwa ngumu kidogo. Tuko pamoja kanisa? Yeye ndiyo neno, kwa sababu inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hivyo huyu ambaye tunamzungumzia siku ya leo ndiye neno. Na anasema yeye huyu neno alikuwa kwa Mungu, na hakuna kitu chochote kilichoumbwa ambacho kinaonekana na kisichoonekana ambacho kiliumbwa bila yeye. Na yeye ni akona uungu pamoja na Mungu Baba. Yaani yeye si mzaliwa wa mwanadamu. Yeye ni Mungu. Akona uungu pamoja na Baba. Yohana anaendelea kuandika akisema, ndani yake ndimo kulikuwamo uzima. Huyu mwana tunazungumzia juu yake ni uzima. Ukimjua una uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kumjua mwana, kumjua Mungu mwana ni kuwa na uzima wa milele. Ndani yake kulikuwamo uzima, na uzima huo ulikuwa nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye ameshuka kuchukua jinsia ya mwanadamu na kuishi na mwanadamu, kutokana na upendo ule aliupenda mwanadamu nao tangu mwanzo, Mungu akaacha enzi yake akashuka duniani kupitia kwa mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu. Huyu Mungu ndiye uzima na ndiye nuru ya ulimwengu, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema kwamba huyu neno katika ule mstari wa 10 alikuja ulimwenguni. Hata ingawa alikuwa ulimwenguni, walimwengu hawakumjua na hawakumtambua. Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Bali wale waliompokea aliwapa kibali cha kuwa nani? Watoto wa Mungu. Neno alifanyika kuwa mwanadamu. Angalia vile hayo maneno yameandikwa kwamba neno alifanyika kuwa mwanadamu. Si kwamba neno lilifanyika kuwa mwanadamu.
Neno alifanyika kuwa mwanadamu. Kumaanisha tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia Yesu Kristo. Huyu mtoto aliyezaliwa, ambaye ni mshauri wa ajabu, ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ambaye ni Baba wa milele, ambaye ufalme wake hauna mwisho, ndiye tunamzungumzia leo. Na katika kumjua huyu Yesu, ni vyema kufahamu yeye ni nani. Somo lingine ambalo lilikuwa limetengwa kwa siku hii ni somo la Wakolosai, barua ya Paulo kwa Wakolosai. Ukipata nafasi, tafadhali soma neno hilo ili uweze kufahamu Yesu ni nani hasa. Na katika sura ile ya kwanza ya hiyo barua ya Wakolosai, kuanzia mstari wa 15 hadi 23, Paulo anaandika na kusema Yesu ni mfano kamili wa Mungu Baba. Yeye anaonyesha jinsia ya Mungu kwa ukamilifu. He's the true representation ya Mungu. Kwa hivyo huyu Yesu tunayemzungumzia, Mwokozi wa maisha yetu, yeye ni Mungu. Jirani bado anatazama, bado yuko macho. Kumjua ni vyema kujua yeye ni nani. Yohana anapoandika, anaandika na kutukumbusha kwamba huyu Yesu ana kilio. Anasema alikuja kwa ulimwengu. Kwa nini neno hilo limewekwa hapo? Kwamba yeye aliacha enzi yake. Alikuwa na enzi kuu, akaacha enzi, akashuka kwa njia ya upole mno, akazaliwa kama mwanadamu, akaishi pamoja na mwanadamu, akapitia mateso yale ambayo tunayapitia, akajaribiwa katika kila njia kama vile tunajaribiwa kila siku. Na yeye ni Mungu, ana uwezo wa kumaliza na kunyamazisha kila kitu, lakini alinyenyekea kwa jinsi kama hiyo, akashuka. Kwa sababu gani? Tangu mwanzo lengo lake lilikuwa kuwa na uhusiano wa karibu na ushirika na mwanadamu. Lakini ushirika huo ulipovunjwa na dhambi ilipoingia duniani, Mungu alihuzunika, lakini kwa sababu ni Mungu akatafuta njia ya kumregesha huyu mwanadamu katika ule uhusiano. Na ndiposa akashuka ili aweze kukaa na huyu mwanadamu. Kwa hivyo Mungu Mwana ni huyu Mungu Mwokozi anayekuja kuturudisha katika uhusiano ule wa kwanza, katika ule upendo wa kwanza na Mungu wetu Yesu Kristo, Mungu Mwana. Na katika kumjua ni vyema ujiulize, je, wewe unamjua kivipi? Haya si mambo ya kujiuliza kama kikundi, ni jambo la kujiuliza kama mtu binafsi. Mimi binafsi nijiulize, ninamjua huyu Yesu kivipi? Ni kwa sababu ya yale nimeyasikia akitenda katika maisha ya wengine, ni yale nimesoma nikasikia habari zake, ama nimekuwa na uhusiano naye, nimeona akitenda katika maisha yangu. Ninamjua vipi? Wewe unamjua vipi? Niulizie jirani, unamjua huyu Yesu vipi? Ukiona jirani anakaa ni kama, muombee. Bwana asifiwe. Muombee kimoyomoyo ili siku ya leo Roho wa Mungu amtembelee. Kumjua Mungu Mwana. Amefanya nini kwa ajili yetu? Nimesema ameacha enzi yake na akashuka, akakaa katika hali ya wanadamu, hakutenda dhambi yeyote. Ndiyo maana aliweza kushinda dhambi na kutupa ukombozi wa hakika. Huyu Yesu, neno linasema katika Isaia 53, Aliangikwa msalabani kwa ajili yako na yangu, kwamba alidungwa mikuki. He was pierced for our transgressions. Alidungwa huo mkuki kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Na ile adhabu ambayo imetuletea amani iliwekwa juu yake. He bore the punishment ambayo sisi tulikuwa tubebe. Yesu akakubali na akaibeba, akaiangika pale msalabani. Kwa kifo chake aliweza kutushindia maadui wawili. Adui wa kwanza ni adui dhambi, na adui wa maafa, adui wa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna ushindi tunapomkiri katika maisha yetu kama Mwokozi wa maisha yetu. Wakati unatambua na kuliita hilo jina na kuhusiana na hilo jina, wewe ni mtu ambaye nguvu zako si nguvu za kawaida, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Kumjua huyu mwana amejitoa akalipa gharama zote. Katika ushauri wake akalipa gharama zote ili akupe tumaini la milele. Amefanya haya yote kwa sababu anakupenda, ananipenda. Bwana asifiwe. Upendo huo mkuu ndio Mungu anatuonyesha anaposhuka na kuchukua mwili wa mwanadamu na kuketi na kuishi na mwanadamu na baadaye kufa msalabani na kushinda mauti katika ufufuo wake, kutuhakikishia kwamba angali yeye ni Mungu muumba vitu vyote na mkombozi wa vitu na mambo yote. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu. Kwa hivyo mpendwa, usifadhaike moyoni. Usisumbuliwe na mambo ambayo yanatendeka kando kando na maishani mwako. Tafuta kumjua Yesu. Bwana apewe sifa. Mjue huyu Yesu ndiye funguo, ndiye jibu katika maswali haya yote ambayo unauliza. Moyo wako umesononeka, yeye ni mshauri wa ajabu. Atakushauri, atakupea ile counseling ambayo hutapata katika any counseling profession yeyote ambayo utaendea. Yeye Yesu ni mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe. Yeye ni mwenye nguvu, na nguvu zake zinadhihirika katika yale mambo ambayo tunayaona akitenda katika maisha yetu. Ana uwezo wa kumaliza kila hali ya shida katika maisha ya mwanadamu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Ni shida gani hiyo ambayo imekuweka katika kifungo? Mara nyingi twauliza, Mungu kweli bado wanikumbuka na bado unaona hii hali ninayoipitia? Yeye Mungu anasema anajibu ya hilo swali, lakini mpe nafasi. Bwana asifiwe. Mruhusu, kwa sababu anapenda, anakusudi, anataka kukuona ukiwa huru, maana hilo ndilo jambo alilokuja kufanya. Lakini uhuru huo atauletaje ikiwa wewe haujampa nafasi? Kumbuka, Mungu ni Mungu ambaye hatulazimishi kutenda mambo. Anatueleza, anatupa maelezo, kisha anatupatia nafasi ya kuchagua. Siku ya leo ninaomba kwamba Mungu atakunenea vitofauti. Huyu Yesu ambaye twamzungumzia siku ya leo ni dhihirisho ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Na yeye wakati unamjua, wakati unamfahamu, wakati unampa nafasi ya kutengeneza urafiki na yeye, unamjua Mungu mwenyewe. Maana anasema yeye na Mungu Baba, yeye ni jinsia, ni moja. He and the Father are one. Ukimjua Yesu, unamjua Mungu Baba.
Umemjua Mungu, umempa nafasi Mungu katika nguvu ambazo anasema yeye ni mwenye nguvu zote, atatatua kila tatizo katika maisha yako. Lakini kwanza lazima tumjue. Lazima tufanye ule uamuzi wa kumjua. Na ninapomalizia ningependa kusema hivi. Hizi habari za kumjua Yesu, kama vile nilisema hapo mwanzo, si habari za kikundi. Hatuwezi kumjua Yesu kama wanakwaya. Hatuwezi kumjua Yesu kama watumishi pale madhabahuni kwa pamoja. Hili ni jambo ambalo linachukua jukumu lako kama mtu binafsi. Ninapomtambua huyu Yesu na kumpa nafasi katika maisha yangu, Mchungaji Parina anapofanya hivyo na wachungaji wengine na wote ambao tunahudumu pamoja, uhusiano wetu na Yesu na mtu na mwingine hautakuwa na shida yoyote, maana Yesu anatawala katika kila nafsi. Tunaelewana kanisa? Unapokuwa pale na jirani yako, Yesu anapotawala katika nafsi yako, utamuona jirani yako na utamuona kupitia macho yake Mungu kama kiumbe na mfano wa Mungu. Utampenda. Ninajua wakati mwingine tunaketi na hatuwezi kuangaliana, hatuwezi kusalimiana kwa sababu tumekosana kwa njia moja ama nyingine. Yesu anatawala katika maisha yetu. Mungu anatukumbusha leo katika ibada hii. Jiulize, nami najiuliza, namjua huyu Yesu jinsi gani? Mambo matatu ambayo yatusaidia ili kufanya huu uamuzi wa kumjua Yesu na kumkaribisha katika maisha yetu. Jambo ambalo ni la kwanza, na uamuzi huu nimesema ni wa kibinafsi, ni jambo kwanza la kumkiri. Kumkiri kama Mwokozi wa maisha yako. It's a personal confession. Kumkiri kibinafsi. Wewe mwenyewe kuketi na kusikia hiyo sauti ya Mungu na kujiuliza, mimi ninamjua huyu Yesu kivipi? Mungu angeshuka katika kikao hiki na akutaje wewe na akusimamishe akwambie, niambie unamjua huyu mwana wangu kivipi? Utasema nini? Nimesikia alifanya, nimesikia alitenda, ama nimemuona katika maisha yangu. Je, wataka kumjua Yesu? Maana anataka tumjue siku ya leo. Anatuhimiza kwamba tuwe na nia ya kumjua na kumjua huyu Yesu. Jambo la pili, nimesema jambo la kwanza ni katika hali ya kumkiri kwa ubinafsi. Jambo la pili ni kujitoa. It's a personal commitment. Kujitoa katika kuwa na uhusiano naye, kutembea naye, kumwamini, kuamini kwamba kweli yeye ndiye mwana, yeye ndiye Mungu Mwokozi aliyeshuka kukukomboa wewe, kunikomboa mimi, kwamba tusikae katika vifungo ili hali tuna Mwokozi aliyekuja kutufungua na kutuweka huru. It's a personal commitment. Na hii inahusiana na jinsi ambavyo maisha yako yako, kwa sababu kila mmoja wetu maisha yetu ni tofauti. Je, wamjua huyu Yesu kivipi? Na jambo la tatu, it's a personal communion. Yaani ni ule uhusiano wa kukaribiana naye kibinafsi. Tunapomaliza ibada siku ya leo, katikati kuanzia Jumatatu kuelekea Jumamosi, unahusiana aje na huyu Yesu? Unazungumza na yeye? Unasoma maandiko yanayomtambulisha kwetu kama mwana wa Mungu? Unayasoma? Unahusiana naye kivipi? It's a personal initiative. Unapoenda kazini, unapoondoka nyumbani, uko mtu kibinafsi, si ndio? Kanisa tuko pamoja. Ni jambo la kibinafsi. Unahusiana naye vipi? Ama tukitoka hapa ni mpaka Jumapili, Ndipo tutasikia hizi habari tena. Anasema unapotaka kumjua Mungu na kumjua katika jinsia ya utatu wake, you have to stay in touch with him. Bwana asifiwe. Lazima ukae ukimsikiliza na ukimzungumzia katika maombi. Na ninashukuru Mungu kupitia kwa uongozi wa Provost kutangaza kuwa Jumatano ni siku ya maombi katika cathedral hii kila wiki. Ni wangapi miongoni mwetu tunachukua nafasi ya kuomba? Na shetani anajua unapoomba utafanikiwa. Kwa hivyo ataleta vizuizi tofauti tofauti. Unapokumbuka kwamba leo ni siku ya maombi, siku imeisha. Mungu atusaidie. Anatuhakikishia tunapomjua, tunapomtambua katika maisha yetu, maisha yetu hayatakuwa vile tena. Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea, bali kwao waliompokea aliwapa kibali, aliwapa haki ya kuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Na neno linasema kwamba huyu neno aliyefanyika mwanadamu alikuja kama amejaa neema na ukweli. Na ile sentensi ya kuanza ibada yetu, jirani angali hai, jirani bado yuko macho. Ile sentensi tulianza nayo ibada inatuambia kwamba Yohana akiandika katika ile sura ya 14 mstari wa 6 anasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hatuwezi kufika kwa Baba mpaka tumpitie kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia. Wakati unasikia you are at crossroads, umepoteza njia, mtafute Yesu. Wakati unasikia kwamba mambo fulani hayaendelei, ni kama yamefika mwisho katika maisha yako, mtafute Yesu huyu mwenye uzima, akalete uhai tena katika mambo hayo ambayo yamekufa katika maisha yako. Wakati unatafuta kujua kweli, mtafute Yesu, maana yeye ni kweli. Bwana akusaidie na Mungu anisaidie. Na tuchukue jukumu la kufanya uamuzi wa kumkiri na kujitoa kwa ajili yake, kutembea naye, kukaa, kumpa nafasi ya kutuongoza, na tumuhusishe katika maisha yetu. Let us have continuous communion na yeye. Maana unapomuita kwa kweli hata kunyamazia. Yeye si kama yule mtu anaongea katika simu. Wakati unapiga na mtu yule unapigia hapatikani, atakwambia mteja wa nambari uliopita kupiga hapatikani. Yeye si kama huyo mtu. Yeye haonwi na appointment yeyote. Kwa Yesu unaenda wakati wowote, nyakati zozote, saa yoyote, hata sasa unapoinamisha kichwa chako ukimuita, ataitika. Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye neema, amejaa neema. Haangalii tumekosa umbali gani, haangalii tumemkataa kwa muda gani. Hata sasa unapofanya uamuzi wa kumkubali, atakupokea, maana amejaa upendo. Fanya uamuzi huo siku ya leo na utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Tuinamishe vichwa vyetu. Na tunapoomba, ningekupatia dakika moja ili ukatafakari wewe maisha yako. Kumbuka kwamba hili ni jambo la kibinafsi. Kama kanisa tunakuja kushikiliana na kusimama pamoja kwa imani. Na kila mmoja wetu Mungu anataka tumjue kwa kibinafsi. Ni jambo la kibinafsi. Tafakari maisha yako, kwa sababu hakuna jambo ambalo unaweza kulificha kwa Mungu. Unamjua huyu Yesu kivipi? Unamjua huyu Mungu kivipi? Na ungependa kumkaribisha kama haujampa nafasi, ni vyema kufanya hivyo wakati huu. Ni vyema kufungua moyo wako, maana yeye amejaa neema, amejaa huruma. Yeye si mwepesi wa hasira, hata kuhukumu kwa sababu ya miaka ambayo umemkataa. Atakukubali jinsi ulivyo.
Na kama moyoni mwako unafanya uamuzi huo na kusema, Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu siku ya leo, na kuomba uinue mkono wako mahali huko, tukaweze kuomba pamoja nawe, tukaweze kuomba pamoja nawe, na huyu Mungu mwenye huruma atakusamehe, ataanzisha kipindi kipya katika maisha yako, na hautajuta kwa nini ulipeana maisha yako kwake. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue. Mwambie Mungu, nataka kukujua. Nipe neema ya kukujua, kukutambua na kukufanya Mwokozi katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuabudu, ninakusujudu na kukutukuza, kwa sababu wewe ni mwaminifu kila wakati. Wewe ni Mungu ambaye hubadiliki, tangu jadi hadi jadi, wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa kunena na mioyo yetu, na kushukuru kwa kila roho ambayo imeinamisha kichwa na ndani anasema, Yesu, nakukaribisha. Kwa huruma zako na neema zako Baba, naomba ukaweza kupokea roho hiyo. Ninakushukuru kwa sababu wema wako Mungu wa rehema ni wema ambao haupimiki. Ubariki watu wako ambaye moyoni mwake anasema, Mungu, ninakuhitaji, nahitaji kuona nguvu zako katika maisha yangu. Bwana, ninaomba ukakutane na mahitaji ya watu wako. Wacha neno lako likatimize ulilolituma kufanya katika maisha ya kila mmoja wetu, ili jina lako likatukuke na jina lako likainuliwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.